Kumbuka tuko series ya SACCOs na kama una swali yote uliza. Tulisema ile non-withdrawable funds. SACCO unapoingia kuna pesa fulani huwa imetegwa ambayo hata kama umeweka 50K hiyo kuna amount ambayo ni kama 20 20, ina depend ni SACCO gani, like 20,000 ambao haiwezi withdrawika. Hiyo pesa inaweza tu withdrawika peke yake wakati SACCO itamalizwa. Wakati SACCO itamalizwa, sasa hiyo hiyo watu watarudishwa hizo pesa, you get it? So unapoingia SACCO hawezi kuwa unaingia ati SACCO nne. Ujue ukiingia SACCO nne pamoja, ama uliingia SACCO bila agenda, ama umeingia SACCO we ndio unaanza kusave, unaingia SACCO pale utaweka pesa za kwanza, ujue hizo hutaitoa, na ukiexit ambao hujui kuna SACCO inategemea ni ipi. Kumbuka mimi si, I'm not paid by any SACCO. Nataka tu kukujanjarusha, ndio maana ukiclick hapa hapa uso yangu utapata namba yangu in my bio, na kuhusu namba yangu ukinitext, nauza brochure ambao inaeleza details zote za SACCO na nauza only 210 shillings. Umenipata? Sasa nasema hivi, wakati unapoingia kwa SACCO, mimi si I'm not marketing for any SACCO, so sikuambii SACCO fulani, I'm not an interested party. I'm just talking about SACCO. SACCO ni saving and cooperative association. So ujue iko hivi, wakati unapo SACCO, wakati una exit utaambiwa hivi, lazima upeane notice, na hiyo notice maybe kuna zingine zina take as long as 2 months ili wakupatie deposit zako. Wakati watakapo kupatia deposit zako, kuna ile pesa tunasemanga non withdrawable ya SACCO yenye hutarudishiwa. Again, ujue wakati una exit SACCO kuna ile fine utapigwa fine ya 3 to 8%. So kama ulikuwa umeweka mita moja uta lose maybe ile non withdrawable fund maybe ni 20 to 60K, hiyo uta lose maybe maximum 60K, alafu utapigwa fine ya 3 to 8%. Sasa ukipigwa ile fine ya 3 to 8%, kumbuka hivi sasa, maybe kama ulikuwa na mita moja ni 30 ama 80K. Sasa you can calculate kwani ni how much utakuwa ume lose. So I'm not against you joining the SACCO, lakini nataka kukuelimisha unapoingia SACCO uingie na agenda. Pale SACCO si kitu ya kuingia tu hivyo, hujui, umepatana tu na rafiki ukaingia SACCO nyingine ukaingia ingine, unasikia mtu ako kwa SACCO tano. Hapana, SACCO unaingia wakati una agenda na unaelewa ni nini inahusu, kwa sababu kuna watu kwa comment section wamejijenga na SACCO, lakini usipoelewa clause kama clause zingine za SACCO zitakulamba na zimelamba watu wengine sana. Vitu kama kuna ile inaitangwa minimum saving, the minimum installment ama fee that unafaa kucontribute per SACCO. Ina load in the next video. Tuko series ya SACCOs na ndio maana ukiwatch moja lazima uende watch ile ingine. Asante.